Huyu anaitwa Jean Claude Girimugisha, ni winga hatari sana kwa wachezaji wanaocheza ndani ya bara la Afrika. Kama kuna timu ya Tanzania inahitaji winga na ina nguvu ya kiuchumi, basi huyu mwamba ni mtu sahihi sana. Naona timu zinahangaika sana kutafuta winga wa kimataifa ambao wengine majina yao ndani ya bara hili sio wenye ama sio yenye uzito wa juu sana. Sasa huyu mwamba bwana tayari ameilambisha sana watu nyasi. Kifupi ni mchezaji aliyekamilika, sio kitu rahisi kumtoa pale Al Hilal Omdurman, inahitajika pesa nyingi sana, ila kama akija Tanzania huyu bwana mdogo ataimbwa sana na vile tunavyojua kusifia. Kuelekea katika usajili wa hili dirisha dogo ambalo limefunguliwa, tumeona vilabu mbalimbali vikiwa vinataka kusajili wachezaji mbalimbali. Tumeona kwa pale Yanga Allan Okello kutoka pale Uganda, lakini pia Vipers ameshaweza kukamilisha dili lake, lakini pia miongoni mwa taarifa nyingi zimekuwa sana tukiona Clatous Chota Chama akihusishwa kurudi Simba na wengineo wengi kibao ambao tumeona kutoka Singida, wengine TRA, kina Kibu Dennis na taarifa zimekuwa ni nyingi sana. Sasa miongoni mwa taarifa ambayo nataka nikusogezeni kuhusiana na huyu bwana mdogo bwana ambaye jina lake anaitwa Jean Claude Girimugisha, ni winga hatari sana kwa wachezaji wanaocheza ndani ya bara la Afrika. Lakini kama kuna timu ya Tanzania ambayo inamhitaji winga huyu ama winga wa aina hii mwenye nguvu, lakini pia ambaye ni mjanja mjanja sana, basi inahitajika umwage pesa ya kutosha. Kwa hiyo kama klabu yoyote ya Tanzania inamhitaji winga huyu bwana, lazima iwe na nguvu ya kiuchumi, basi itakuwa imehakikisha kupata saini ya Jean Claude Girimugisha. Ni moja kati ya mawinga ambao wanasumbua sana pale Al Hilal Omdurman. Nini maoni yako wakati tupo kwenye usajili wa dirisha dogo hili la NBC Premier League? Basi unaweza kuachia tu ujumbe mfupi hapo kwenye comment na mambo yakawa ni sawa kabisa. Bana, hii ni Talent Media, mimi ni Ali Swaleh Mshana. Asante na kwaheri.